Mmunga ML TV.
Wow.
Like, subscribe, turn on notification.
Ya, ni yani niimbe kifupi.
Kakapela tu kadogo tu.
Ai, tokea ni poa kabisa. Jina lako kwangu Baba linapita yote Baba, mara isingelikuwa wewe mimi ningekuwa wapi? Yeah. Yeah. Oh.
Oi, oi, mambo vipi ndugu mtazamaji wa MLTV? Leo tupo kitahani, tumekuja kumtizama dada fulani hivi na kizani mnamuona, na itakuwa vizuri yeye mwenyewe ajitambulishe, mtajua jina lake. Mimi niliye mbele yako bana naitwa BMC Styles, aliye nyuma kamera naitwa Abedi. Tuko na dada fulani hapa, tunataka tupige story moja mbili. Kwa hiyo usihofu, atajitambulisha. Dada, mambo vipi?
Poa.
Ni aje?
Salama kabisa.
Unaitwa nani? Labda watazamaji wangelipenda wafahamu jina lako.
Naitwa Esther.
Unaitwa Esther. Esther tu au una jina lingine?
Esther Deborah.
Esther Deborah. Ndio jina ambalo unatumia kwenye mitandao ya kijamii au tu ndio jina lako tu ambalo wamekupatia mama na baba?
Ya, jina ambalo natumia kwenye mitandao ya kijamii ni Esther Mado.
Esther Mado.
Yeah.
Kwa hiyo watazamaji wakiingia pale kwenye sijui kwenye YouTube, kwenye Facebook, kwenye nini, kwenye Twitter, kwenye Instagram watakuta Esther Mado au vipi?
Esther Mado.
Ndio jina ambalo unatumia mitandao yote.
Yes.
Okay, sawa dada Esther, mimi nashukuru sana kwa kufika hapa na kupiga story mbili na wewe. Kwa hiyo tungependa labda watazamaji na mimi mwenyewe hapa tungelipenda tujue kwanza Esther ni mtu gani ama Esther ni mtu wa aina gani?
Yeah, Esther mnavyomuona hapa kwanza mwenyewe ni mwimbaji. Yes.
Unaimba nyimbo gani? Unaimba hizi nyimbo za sijui kama ndo tunaita za wauni au wasanii wa nyimbo za kidunia au unaimba nyimbo za kimungu?
Yeah, mi naimba gospel.
We ni mwimbaji wa gospel.
Yes.
Kwa hiyo dada Esther, sawa, na kizani ndugu watazamaji mnamsikia hapa dada Esther ni mwimbaji wa nyimbo za gospel, nyimbo za injili, nyimbo za utukufu wa Mungu. Kwa hiyo sijui labda tungelijua dada Esther kuhusu maisha yako ya mziki, ulianza lini, ulitokea wapi mpaka kwa sasa hivi?
Yeah, maisha yangu ya muziki kwanza mwenyewe nilianza na miaka 3 fulani hivi. Ya, nikatokea huko Kongo, Uvira ndo sehemu ambako nilikuwa naishi. Kaanza kuimba mpaka gisi nafika hapa Malawi.
Oh, unasema kwamba ulianza una miaka 3 hivi ukaanza kuimba. Sijui ni sasa mara yako ya kwanza wewe kuingia studio ilikuwa ni wakati gani?
Ya, mara yangu ya kwanza kuingia studio kwanza nilianzia hapa Malawi.
Mwaka gani?
Ilikuwa mwaka wa 2021.
Na mchongo ulikaaje wewe kuingia studio mpaka vitu vikakaa? Mchongo ulikaaje ama nani alikupatia connection?
Ya, kwanza mtu ambaye alinifanya niingie studio ni kijana mmoja anaitwa Simba, anaimba profane hapa Malawi. Yeah.
Sasa ndo ikawaje? Ndo tunataka tujue kwamba da Esther alifika kwako vipi na ikakuaje na mchongo ukakaaje, au kuna kitu fulani umempa hadi mpaka ikafikia hivyo ukaingia studio au ilikuwaje?
No, hakuna kitu, but alikuwaga akipita nyumbani kwetu ananisikia naimba. Akapita raundi 1, akarudi tena raundi 2, akanitafuta, akaniulizia unaimba, je, unaimba nyimbo gani hapa? Nikamwambia. Sasa nilipomwambia akasema no, haina shida, yeye alikuwa anaimba profane. Akaniambia hamna tatizo kabisa, yani anafurahia kuimba kwangu, sauti yangu, akasema atanisupport wimbo moja kwenye studio hapo, ndo akanilipia ndo nikaimba.
Oh, na kipindi alipokuambia kwamba nitakusaidia utoe wimbo moja, kwako ilifikaje ama mapokezi ya hiyo ilikuwaje?
Mimi nilijisikia poa tena furaha sana. Kwanza nilifurahi tena sana kwa sababu ni kitu ambacho nilikuwa nikikaa nikikifikiria sana. Ya, nilifurahi kifupi.
Oh, na baada sasa ya wewe mchongo kukamilika na mchongo ukawa fresh, sasa vipi ulipofika studio, mambo kule studio mambo yalikuweje? Kwa sababu wanakizani wengi wanasema kwamba kufika studio mara ya kwanza wengi wanaogopa, wengi sijui wanafili, sijui wanafilije, kwa sababu mimi bado sijawahi kuingia studio. Sasa ndo tungependa kujua mara yako ya kwanza kuingia studio yani vipi, au kwa kutetemeka au vipi?
Ya, kwanza mara ya kwanza mimi nilipoingia studio sikutetemeka. Sikutetemeka kabisa, hata nisikutetemeka, sikutetemeka.
Kweli? Kwa hiyo ilikaje?
Ilikuwa poa tu.
Ila kuna changamoto fulani tu ambayo niliona, ile ilikuwa ambayo ni kurudilia rudilia sana. Lakini kusimama kwenye mic na record eti nitetemeke, no, sikutetemeka.
Kwa hiyo ulipofika hiyo mara ya kwanza kuingia studio, ndio tumesikia hapa kwamba kutetemeka kwako mambo yalikuwa simple, licha ya nani changamoto fulani fulani, sijui kurudilia, sijui nini na nini, jini na nini. Sasa tungelipenda tujue kwa ng'ambo ya utunzi, ulipokwenda kuingia studio, huo wimbo ulikuwa wimbo wa mtu mwingine au ulikuwa ni wimbo wako mwenyewe?
Yeah, wimbo ambao nilienda kuimba ilikuwa ni wimbo wangu mwenyewe. Sijawahi kukopi wimbo wa mtu kurudilia, ya inamaanisha.
Kwa hiyo utunzi ulikaaje? Utunzi umetunga mwenyewe ama kuna mtu ambaye anakusaidia kwa kutunga?
Yeah, kifupi nimetunga mwenyewe, nimejiandikia mwenyewe kabisa.
Sasa dada Esther, tungelipenda tujue, je, ni huo wimbo mmoja ambao ushawahi kutoa ama kuna nyimbo zingine ambazo umeshatoa awali?
Kifupi nina nyimbo 3 ambazo nimeshawahi kurekodi.
Hivi tukizitafuta kwenye mitandao ya kijamii tutazikuta au vipi?
Kifupi mkizitafuta kwa sasa kwenye mitandao ya kijamii hamtazikuta kwa sababu bado sijafungulisha mitandao nyingine zaidi.
Okay. Sasa dada Esther, ningelipenda tujue kitu fulani kwa sababu wewe ni mtu ambaye una kipaji, ni mtu ambaye unajiweza, ni mtu ambaye unajiamini, ni mtu ambaye unafanya kazi nzuri. Sasa tungelipenda tujue kitu kimoja kwa sababu tukirudi hapo nyuma hapo umesema kwamba umeanza mziki toka una miaka 3 mpaka sasa hivi. Kwa sasa hivi kwanza una miaka mingapi?
Yeah, na miaka 16.
Yeah. Yaani tuseme toka uanze kwenye game ya mziki ama toka uanze kuimba una miaka kama 13 hivi. Tukichukua ile tatu tuweke tatu ya pembeni na ile tatu ya kuanzia, una miaka 13 hivi toka uanze mziki. Sasa vipi hakujawahi kutoka support yoyote kwamba mtoto fulani tunamuona ana kipaji? Kwa sababu mimi nikiangalia una kipaji fulani hivi, kwa sababu mimi nishawahi kuhudhuria mahali hivi unaimba na nikasikia kwamba una sauti nzuri na nikakuangalia ndio unafaa. Je, hakujawahi kutokea toka uanze mziki ama uanze kuimba kwako, hakujawahi kutokea tofauti na huyo ambaye umesema kwamba amekusupport wimbo moja, hakujawahi kutokea mtu mwingine akasema kwamba labda dada, mimi napenda nikusaidie kwa kitu fulani?
Ameshawahi kutokea mtu huyo.
Sasa mchongo kakaaje mpaka kwa sasa? Kwa sababu ni vigumu ukishakuwa na mtu ambaye anakusema kwamba mimi nitakusupport na tunataka tufanye kazi afu useme kwamba una nyimbo tatu tu. Naona kama ikae, mchongo umekaaje?
Kifupi huyo ambaye alitokea wa pili akasema anataka kufanya kazi na mimi, yani kifupi anataka kunisapoti. Yeah, ni mtu ambaye nilikutana naye kupitia kanisani, tulikuwa tukienda kuimba kwenye concert. Yeah, ndo hivyo.
Sasa baada ya hapo mimi nataka kujua sasa mchongo ndio alifurahia akakupenda akasema kwamba mimi napenda nikusaidie. Sasa mchongo ulikaaje, ama ndio upo naye kwa sasa hivi au mchongo uliishia tu njiani mambo ya kukaa sawa?
Kifupi ndo niko naye kwa sasa hivi.
Kwa hiyo mnapangilia nini kuhusu kazi yenu?
Kwa sasa hivi tunapangilia mengi tu kwa sababu hapa penyewe nina program ya studio, lakini umeme tu ndo unasumbua. Yeah.
Oh, sasa tukiangalia wewe ni mtu mkubwa, unakwenda Malilongo huko, Cape Town huko, unafanya kazi nzuri, unafanya vitu vizuri, na tukiangalia kazi zako ni kazi nzuri. Kwa nini una hata akaunti ya YouTube ili ufanye kazi zako ili watu waendelee kukupata? Kwa sababu wengi wanatamani ufanye kazi nzuri wakufuatilie. Kwa hiyo imekaaje kuhusu hilo, ama hujaongea na management yako kuhusu hilo?
Yeah, tumeshaongea ila anasema anapangilia.
Anasema anapangilia. Kwa hiyo mambo yakikaa sawa, yani siku mbili hapa tunakupata mitandaoni.
Yes, yani kila kitu kitakuwa poa kabisa.
Okay. Sasa sijui dada Esther, mimi ningelipenda na kizani tumeshaongelea kuhusu mambo yako, sijui mambo yako safari ya muziki, sijui ni na nini. Kwa hiyo ningelipenda sasa turudi kwenye nyumba, yani nyumbani. Kwa sababu tukiangalia watu wengi wanafanya ndio kazi licha ni ya kimungu, lakini wazazi wengi wanakataa kwa sababu akisema kwamba sijui wakina Rose Muhando wanaingia kwenye mambo ya kiuni, sijui wa Christine Shusho wanaingia kwenye mambo ya kiuni. Sasa unakuta hivyo inakuwa ni hadimu kama sisi watu ambao tunakaa huku vijijini sijui wapi, unakuta wazazi wetu watoto wakiingia kwenye mambo hayo ya mziki sijui ya sanaa, wanafikiria labda watoto wataingia kwenye sijui mambo ya kidunia sijui nini na nini, mambo yasiyowezekana, licha wanafanya mambo ya kimungu. Sasa kwako hicho kitu kimekaaje kwa wazazi toka uanze mziki wako ama toka uanze nani, wazazi wamechukuliaje?
Kifupi mimi nashukuru Mungu kwanza alinipa wazazi wazuri ambao wanathamini kazi ya mtu na kipaji cha mtu. Mi wazazi wangu yani wananisapoti tu, yani poa kabisa, hata wanifungii.
Hawajawahi kukoromea hata siku moja kusema kwamba mtoto wetu hatutakiwi yani hiki kitu si hatutaki kukifanya sijui nini na nini kwenye mambo yako ya muziki?
Yeah, mzazi hawezi akamwacha mtoto huru sana, yani free sana, no, hapo inakuwa tena inapoa. Mzazi kuna muda anaongea, lakini mimi kwa mzazi wangu si sana.
Hivi wanakusapoti kwa mziki wako? Kwa sababu ukisema kwamba wazazi wako hawakubanii, lazima hapo mzazi aseme kwamba mimi mtoto wangu hata ukikosa buku mbili hapo mimi nakupatia nauli ili uende ufanye kazi yako. Je, hiyo inatokea hata kwa wazazi wako?
Yeah, wazazi wangu wananisapoti kabisa.
Are you sure?
Yes.
Okay, na kizani mnamfuata vizuri dada Esther, ni dada ambaye ananyoosha msemo wake, apepesi wala apapasui. Na kizani mnamfuata vizuri na mnamuelewa, anakuambia bana, shabiki wake wa kwanza ama support wake wa kwanza ni wazazi wake. Wazazi wake wambani wanamruhusu akifika tu, mama mimi nahitaji kufanya kitu fulani, nina show sehemu fulani, kwa hiyo mama mimi nahitaji kwenda kule, nikikosa 200, nikikosa ngapi, wanampa. Kwa hiyo wazazi, ningelipenda wale ambao wanabania watoto wao, nani bana, jaribuni kuwapatia watoto wenu support ili wafikie malengo ya kitu ambacho wanachokihitaji. Sasa dada Esther, ningelipenda niulize swali lingine. Vipi kuhusu safari yako? Haujawahi kukoromewa wala watu fulani kukuambia kwamba, yani naenda kwenye ng'ambo ya changamoto, watu kukuambia kwamba dada Esther wala labda ufai? Sasa hiyo ikifika kwako inakugusaje ama unaichukuliaje?
Yeah, mi kwanza kifupi ikifika sana kufatana na watu wanavyoniongelea vibaya, yeah, inaniuma ndio, inaniuma, lakini mi wasikati tamaa. Yaani naona kama wakisema ndo wananipa nguvu, nipige hatua nizidi kusonga mbele.
Oh. Sasa kwa nini sikutachi? Kwa sababu tukiangalia wengi wakisongwa tu kidogo hivi, kwa sababu tukiangalia hapa Dzaleka kulikuwa wadada wengi ambao walikuwa wanajituma kwenye game, lakini baada ya kutukanwa ya sijui kusongwa sijui maneno gani, ukuta wanaacha game, wanaingilia kwenye mambo mengine. Sasa wewe kwako kwa nini tu yasikusonge na ukaacha? Ama ni kitu gani ambacho kipo ndani yako ambacho kinakufariji na kusema kwamba mimi siwezi nikaacha licha watu wananisonga?
Kwanza mi mwenyewe ni kazi yangu na nina lengo nayo na natumaini nitafika sehemu fulani kesho. Kwani mi maneno ya watu hata hayawezi hata kabisa yakanifanya mi nirudi nyuma. Kozi ni kitu ambacho kipo ndani yangu na nakifanyia kazi. Yeah.
Okay. Na kizani hapo umetaja neno malengo, labda sisi mashabiki zako, mimi mtangazaji na mashabiki wangelijua kwamba sisi msanii ambaye tunamfuata tungelipenda tujue malengo yake. Wewe una malengo gani kwenye game?
Yeah, mi malengo yangu kwanza natarajia hapo kesho nije niwe mtu mkubwa, mwimbaji wa kimataifa. Alafu mambo mengine yanafuata baadaye.
Oh, sasa unafikiria kitu gani ambacho kinakosa ama kitu gani kitasababisha wewe ufike hapo kwenye malengo ya kuwa star mkubwa, yani star ya international na kimataifa? Kitu gani ambacho unahisi kwamba hiki kitu nikifanya hiki kitafika ama nikifanya hiki kitanifelisha? Ni kitu gani ambacho unafikiria?
Kwanza mi mwenyewe huwa naomba Mungu sana anifikishe sehemu ambako nataka, kwa sababu unakuta sisi wasanii wa gospel watu wengi wanarudia sana nyuma. Unakuta mtu alianza kuimba kweli, yani ni mwimbaji vizuri, yani anaanza kuimba sasa mwenyewe ashikamani sehemu moja, yani hapo kwenye vitu vingi, mara mwenyewe ni mwimbaji huko anamwimbia Mungu, alafu tena huku ni kahaba, ni anafanya mambo mengine ambayo hayampendezi Mungu. Hapo kabisa unakuwa hutoendelea. Kivyangu mimi wanapenda kila siku nimfurahishe Mungu, kwa sababu Mungu kwa atakapofurahi kwa sababu yangu, hapo nitapiga hatua, nitasonga mbele kabisa.
Hivi labda tungeliingia kwenye mambo hayo ambayo umesema kwamba sijui wadada wengi wanakimbia kwenye nani sijui game ya gospel, ama wakiingia kwenye gospel wanaacha, sijui wanakuja hata kwenye gospel wanafanya vitu ambavyo visivyoeleweka, sijui kahaba, sijui nini. Kwa hiyo mimi ningelipenda wewe uwashaurie wale ambao sijui, kwa sababu tukiangalia kwenye game ya gospel wengi wanakimbia, wadada wengi wanakimbilia kwenye mambo sijui kuimba kwenye mambo hivi, kuimba nani muziki ya kidunia. Sasa wewe unaweza ukawaambia nini? Labda kuna kitu gani ambacho wewe unahisi labda hiki kitu kinasababisha wadada wakakimbia hivi kwenye gospel? Kuna ugumu gani kwa waimbaji wa gospel wa kike?
Ya kwanza, waimbaji wengi wa gospel wanakuja tu, mwingine anakuja aji kuimba, anakuja kwa lengo fulani. Kwa hiyo unakuta hata katika group muko kwenye zoezi, ni group ambayo ni ya waimbaji ya gospel, lakini watu wengine waaji kwa sababu ya kuimba, ana lengo fulani, labda anamfuata mwanaume fulani, labda anamfuata mwanamke fulani. Hapo inakuwa haipendezi. Ndio maana unaona mtu anaanza anakuja kuisha.
Ya kitu tu mimi ambacho nitataka niwaambie baba zangu, mama zangu, ndugu zangu, hii ni kazi ya Mungu ambayo tunaifanya. Na unapotaka kuendelea kusonga mbele, kupiga hatua zaidi, jitahidi kwanza, jiulize kwanza mwenyewe hata ndani ya moyo wako, hiki kitu ambacho mimi nakifanya kweli najipeleka mwenyewe, ni kitu ambacho kipo ndani yangu, nimeitwa ama naenda tu kwa sababu ya mtu fulani? Utakapogundua hilo, utajua unafanya kazi gani na utafikia lengo ambalo unatarajia.
Oh, na kizani ndugu watazamaji, wewe ambao unafeli kwa kitu kidogo, na kizani dada Esther amekupatia maneno ya kukufariji, maneno ya kukujenga bana, na maneno ya kukuendelesha katika imani lako. Kwa hiyo dada Esther, tungelipenda tujue kitu kimoja, toka uanze mziki mpaka kwa sasa hivi, ni maendeleo gani ama ni faida gani ambayo ushapata kwenye mziki wako?
Ya toka nianze mziki mpaka sasa hivi, maendeleo ambayo nimepata, sijapata maendeleo ya ajabu sana. Yaani maendeleo ambayo nimepata, kwanza nimeshukuru Mungu sana. Nimewahi kukutana na mwimbaji mmoja wa Tanzania, Dar es Salaam, ambao anamuita Paul Clement. Ya hapo kulikuwa kuna watu wengi kwenye hiyo semina ambao nilikutana nao. Kwa kweli nikaongea nao, wengi wakani promise kitu fulani na wengine wametimiza. Hapo naona kama naanza kupiga hatua kabisa.
Sasa kipindi ulipokutana na Clement, ndo Clement au vipi?
Ya, ndo Paul Clement.
Kipindi ulipokutana na Paul Clement, ndo utaelewa tu hivyo. Na kipindi ulipokutana na Paul Clement, na mwimbaji wa gospel, ni wa gospel kutoka Tanzania, na mkakutana naye, ni kitu gani ama ni ombi gani ambayo ulimwambia, na vipi kutoka hiyo ombi ambayo ulimwambia, je, mchongo umeshakamilika au ndo bado mnasubiria, ama vipi unazungumza naye au bado?
Kifupi nazungumza naye ila mchongo hujakamilika, ndo tunasubiria.
Kwa hiyo mambo yakikamilika mchongo utakuwa sawa.
Yaani nitakuwa fresh kabisa.
Oh, sasa nakizani tumefika ukingoni, nakizani mmemfuata vizuri dada Esther na mmemwelewa. Kwa hiyo dada Esther, mimi nilikuwa napenda swali langu la mwisho sasa. Vipi je, ikitokea mtu fulani kwa mfano kwenye interview amesema kwamba mimi dada huyo ningelipenda ni msupport kwa njia fulani hivi, vipi utakuwa tayari kwa kufanya naye kazi au ndo bado umeridhika na watu ambao wanasema kwamba watakusaidia au vipi? Watu labda wangelipenda wafahamu.
Ah, mi nitakuwa tayari na nitapokea kabisa, yani nitakuwa tayari kifupi.
Okay. Sawa, na kizani tumekusikia na tumekuelewa. Mimi sina lingine.
Subscribe to Mmunga ML TV.
Turn on notification.
Like, share, comment. Mmunga ML TV.
Wow.